Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ulipochezwa mchezo wa robo finali ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Simba Sport dhidi ya Al Ahly, na matokeo ni Al Ahly 1 Simba Sports 0. Simba kushindwa kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wake wa nyumbani. Wana nafasi nyingine ya kwenda kwenye uwanja wa ugenini, huenda wakapata lolote. Tukawasikiliza mashabiki kitu gani wanazungumza baada ya dakika 90 hizi na kupoteza mchezo wa nyumbani. Kama kwa huzuni sana, nini shida?
Hamna shida, tunaondoka tu.
Mnaondoka, lakini kwa huzuni sana, sio kama vile ambavyo mlikuwa mmetarajia.
Yeah. Matokeo yanabadilika. Si Simba ni watu wa robo, yani robo finali. Kwa hiyo nusu ina maana si hatuna uzoefu nayo.
Tumecheza mpira mbovu.
Mpira inatakiwa mpira uchezwe, watu waone kwamba mpira umechezwa. Kuna mashabiki wamekufa kule Vigwaza kwa sababu ya Simba. Lakini je, unakuja mpira unachezwaje?
Simba leo wachezaji wamekosea sehemu gani?
Sio ile mkonaji, kiungo kimekufa.
Kiungo, yani kiungo leo, kiungo chote kimekufa.
Yaani kiungo kikifa ina maana timu hamna.
Chote kimekufa.
Ukianzia Baba Kaisa, yani leo amepoteana. Kwa hiyo pale kuanzia kiungo, yani kiungo kama kiungo cha pilau. Unaanza kuweka vitunguu saumu, kila kitu, yani kila kitu.
Kila siku tunaishia robo tu, robo.
Ila kiungo ndo kila kitu. Kuna Mzamiru, kuna Kanuti, kuna Baba Kaisa.
Kanuti amecheza leo lakini kama namba 9.
Ila Baba Kaisa sio mbaya, ndo kapotea. Yani kifupi tumepoteana.
Tumepotea na sababu ya Kanuti ndio imetuua.
Tumepoteana. Tumepoteana.
Angetaka
Yeah.
Unadhani wapi sasa kuelekea labda
sababu ya Kanuti ndio
Wapi gani?
kitu gani kifanyike?
hatufiki popote.
Wapi gani?
Hatufiki popote.
The game is over. The game is over. Yani nusu finali is over. Simba finali is over. Yani take care for your body to protect your life.
Kwa nini sasa hauna matumaini na robo finali ya pili kule Misri?
Kwa mpaka sasa hivi. Sasa una matumaini wewe unashindwa kumfunga Mwarabu hapa, utamfunga kwake. Mwarabu ana fitina, Mwarabu ana mbinu kwake. Hapa Dar es Salaam kaja na mapipa kama enda kucheza kwake. Je, kwake utatoboa? Yani shortcut. Simba is enough.
Ahli is very good.
Yeah.
It's Ahli is very good.
Yani Simba is enough.
Ahli, Ahli,
No.
Tazama mashabiki wa Al Ahly wakiwa na mashabiki wa Simba wanapiga kelele, wanashangilia.
Mi shabiki wa Simba ila tumepoteana. Yani Simba today, Simba is poteana.
Yeah.
How are you?
Fine, thank you. Alhamdulillah.
You good?
Yeah, I'm good, alhamdulillah.
You are happy because you win today?
Yeah, it's very good, alhamdulillah.
Where were the weakness of Simba today?
Farouk,
What make that makes you to score one goal?
yeah, finish in Simba is not good. Finish.
Where?
He already he plays good, but when you go on other side for location, for area, for another Ahli, he not finish good. Just and the player is nervous, is attention in the player in the stade. But Al Ahli battle Africa, Al Ahli king of Africa.
Al Ahly to semi-final.
صورني يا ابني. Yeah, Al Ahli, yeah, final for Ahli every time, every year Ahli final Africa.
Congratulations.
Yeah, thank you very much. Thank you.
Yanaumiza sana.
Unadhani wapi ndio palikuwa wapi palikuwa ni changamoto leo?
Eh? Yaani timu nzima changamoto. Yaani kiukweli tunaumia sana.
Kwamba hakuna mchezaji hata aliyecheza vizuri leo.
Mimi sioni mchezaji yote aliocheza vizuri kiukweli. Naomba mniache naumia.
Kitu gani unadhani kinatakiwa kufanyika kwenye timu yako?
Usajili mbovu.
Kwamba waliosajiliwa sio wachezaji wazuri.
Usajili mbovu kabisa, hatuache mo.
Mzima.
Umekuja na watoto wako lakini wana furaha. Una furaha?
So sana.
Una furaha?
Ndio.
Una furaha?
Ndio.
Una furaha?
Yes.
Kwa nini una furaha na mmepoteza mchezo?
Tumshukuru Mungu kwa kuja hapa, lakini tumshukuru Mungu kwa sababu tumemjalia Mungu na siku nyingine tutaweza kufanya.
Asante. Umefurahishwa na matokeo leo? Au kiwango cha wachezaji wako waliocheza?
Kiasi wachezaji siwezi kuwalaumu moja kwa moja. Wachezaji wamecheza vizuri kwa kiwango kizuri. Mungu akijalia huenda tukaenda kupindua meza Misri. Tunahitaji marekebisho kidogo kwenye upande wa ufungaji. Bado ile finishing line haijakaa vizuri. Nyuma na katikati tuko vizuri. Kasoro finishing line kidogo kocha anatakiwa ifanyie kazi.
Finish.
Yeah.
Nzima.
Kinyonge sana.
Da, sio poa ila sio mbaya.
Tutaenda kwao, tutapindua meza.
Unaiona nafasi ya kupindua meza kama nyumbani tu mkeka umewashinda?
Ipo. Ipo, nafasi ipo.
Kitu gani kilikuwa ni mmekifanya kama kosa hadi
Performance tu haikuwa nzuri. Wachezaji kama walijisahau yani. Hivyo yani.
nadhani wachezaji walidhani game ni nyepesi zaidi?
Walijisahau, walichukulia poa. Yeah.
Kinyonge sana lakini nini ilikuwa changamoto kwa upande wenu?
Sana. Kwa wametuzidi kiwango.
Umewazidi kiwango. Nadhani Simba wanatakiwa kufanya nini sasa?
Kwa kweli wajitume, waangalie mapungufu yao wapi ambao wamekosea.
Lile jina la Mwakarobo linaweza likaendelea?
Hapana, bado sana, bado.
Mnajiona nusu finali?
Bado sana.
Sana.
Kinyonge.
Kwa kweli kinyonge, lakini siku zote mpira ndio unakuwaga hivyo. Na nafikiri wana Simba wote ambao tumekuwemo uwanja wa Taifa leo tulikuwa na matumaini sana kwamba tutapata ushindi mechi ya leo. Lakini mechi imeamuliwa na mkubwa. Ahly ni timu kubwa sana, wameonyesha ubora wao katika uwanja wa Mkapa leo. Lakini pia nawapongeza wachezaji wetu, wamepambana kiume sana, wamecheza, tumekosa bahati, nafasi nyingi sana tumezikosa huko mbele.
Mmekosa nafasi nyingi.
Ndio.
Nadhani shida ipo kwenye nafasi ya ufungaji kwa upande wa Simba, na kitu gani labda wanatamani kifanyike?
Huu ni pia unaweza ukawa ujumbe kwa viongozi wetu na kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Unaweza ukawa ujumbe mzuri sana kwa sababu yawezekana walio wengi wamelalamika kwa nini kocha hajaanza na striker hata mmoja kule mbele. Lakini majibu yanaonekana wazi. Kocha hawaamini ma striker alionao. Ndio maana hata amechelewa sana kuwaingiza hata kuweka mmoja wapo kule mbele kwenda kusaidiana na wenzake ili waweze kupata ushindi. Kwa hiyo ni jibu halisi kabisa tu, inaonekana wazi. Hata asiposema kocha, lakini macho si yanaonekana. Mafuadi anao, ana Fred funga funga, lakini pamoja na ana Pao Mali Jobe. Wote ni washambuliaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo kwa ajili ya kuja kuisaidia Simba. Lakini kitendo chao cha kuanzia benchi na kitendo cha kuchelewesha kuingizwa mle ndani ni jinsi gani kocha hajamshawishi katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo viongozi wetu, hili ni jibu tosha, watakiwa wafanye maamuzi sahihi sasa kama wanataka kweli tutoke katika hatua hii ya robo finali tuendelee kusonga mbele.
Unadhani kwenye mchezo wa pili lile jina la Mwakarobo litaendelea au kuna kitu nakiona kinaweza kufanyika na mkaingia kwenye hatua ya nusu finali?
Kwenye mpira kuna vitu vya ajabu sana, na mpira siku zote wago na matokeo ya ajabu. Kwa hiyo mpira, mechi ya leo dakika 90 zimeisha, tumefunga goli moja, lakini kule Cairo Misri, bahati nzuri Simba msimu huu naweza nikawapongeza, tumejipambanua sana kucheza vizuri sana katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba tukienda kule Cairo tunaweza kufanya maajabu pia, mara goli moja sio issue. Na mimi ningeombea sana. Kwanza nilitegemea hata mechi ya leo kama tungetoka sare ya bila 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 kufungana, tulikuwa tuna uwezekano kabisa wa kumtoa kirahisi sana, lakini sasa hivi tunayo kazi ya kufanya, twende kule Misri Cairo tukapambane tupate goli, na inawezekana tunaweza kupata goli vile vile.
Unadhani ni kazi nyepesi?
Ni kazi nyepesi kwa sababu tumeshawahi kupata goli kule Cairo, na timu hii sasa kwa sababu tayari tunataka kuondokana na jina hili la Mwakarobo, tutaenda na machungu makubwa sana kwenda tukafanya maajabu katika uwanja wao wa nyumbani. Inawezekana dada yangu kupata goli ugenini.
Asante.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.